Jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, enda nalo popote. Jina la thamani, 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 tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni. Jina la Yesu lafaa kama ngao vitani, majaribu yakisonga, omba kwa jina hili. Jina la thamani, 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 tumaini la dunia. Jina la thamani tamu, furaha ya mbinguni.
Bwana ni mwema. Basi ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli ya The Final Warning TV, nipende kuwakaribisha tena katika siku ya leo katika tafakari fupi ya neno la Mungu. Na leo tutakuwa na kipindi kizuri ambacho tutaenda kuangazia mambo mbalimbali ambayo yataendelea kutuandaa kwa ajili ya wakati wa mwisho, yataendelea kutuandaa kusimama imara katika jaribu kuu la mwisho. Pasipo kupoteza muda, mpendwa, tunaanza katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake wa 15, neno la Mungu linasema, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hiyo tunaona wapendwa, katika jaribu kubwa la mwisho ambalo liko mbele yetu ni la wanadamu wote kwenda kusujudia sanamu ya mnyama, wanadamu wote kwenda kulazimishwa kuabudu kinyume na dhamiri zao. Kumbuka mpendwa, tulijifunza huko nyuma, kama unakumbuka, tulijifunza habari za Babeli. Babeli walilazimishwa kwenda kusujudia sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadreza alisimamisha, na tuliona baadhi ya mbinu kwa ufupi ambazo shetani alizitumia katika kipindi kile, lakini pia atazitumia katika siku za mwisho kuandaa watu, kuandaa vijana, kuandaa watu wazima, wazee kwa watoto, kwa ajili ya kwenda kusujudia sanamu ya mnyama. Na kama unavyokumbuka kule Babeli, waliokataa kusujudia, waliosimama imara walikuwa ni vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa hiyo watoto, wazee na vijana ambao walisalia wote walienda kusujudia ile sanamu. Na mbinu ambazo tuliziangalia mpendwa, kwa haraka haraka tuliangalia mbinu ambazo shetani alizitumia. Tuliangalia alitumia mbinu moja, elimu. Tulisoma katika lile fungu la Danieli 1 fungu la 3 mpaka fungu la 4. Lakini pia tuliona alitumia mbinu nyingine ya chakula, tulisoma fungu la 5 la Danieli 1. Lakini tuliona mbinu ya tatu alitumia mziki, tulisoma katika Danieli 3 fungu la 3 mpaka la 5. Mpendwa, ni kukumbushia tu kwa wewe ambaye ukupitia katika hilo somo, waweza kupitia katika channel hii ya The Final Warning TV, utaliona hilo somo. Na leo mpendwa, tuna series yetu ambayo hii itakuwa ni sehemu ya kwanza. Tutaangalia series inayosema Siri Zilizofichika, na leo tutaangalia mpango wa shetani na vyama vyake vya siri kwa ajili ya kuangamiza vijana wetu, kwa ajili ya kuangamiza wazazi na watoto. Tutaangalia hilo, na leo tutaangalia kwa kina kidogo kwa nini vita hii kuhusiana na elimu kuna umuhimu sana watu kukaa chini na kutafakari nini shetani anakipanga kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vijana. Shetani ana target kubwa kuwaangamiza vijana. Kwa sababu gani? Hebu twende katika kitabu cha Yohana wa kwanza.
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 14. Nitasoma mstari wa 14, lakini mpendwa waweza kusoma na mstari ule wa 13. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo mpendwa, shetani anajua wazi kabisa ya kwamba nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa vijana ni kubwa, na kama siku moja vijana watatambua hilo na kujiweka wakfu kwa Mungu, watafanya kazi ambayo ni kubwa mno, kazi ambayo itaangusha falme za giza, falme za mwovu, itaendelea kutikisa tikisa ufalme wa shetani. Kwa hiyo shetani atatumia mbinu zote ambazo ataweza kuzitumia kuhakikisha ya kwamba vijana wanawekwa katika safu yake, vijana wanawekwa katika mitego yake, ili wasitambue kile Bwana ambacho amepanga kwa ajili yao. Na kwa neema ya Mungu leo tutaenda kuvunja huo ukuta ambao shetani anatamani kuweka katika vijana, kuweka katika akili za wazazi wetu. Kumbuka tunakwenda katika jaribu ambalo katika Ufunuo 19, katika Ufunuo 14 sura fungu la 9 mpaka lile la 11 inaweka wazi ya kwamba wale ambao watapokea chapa ya mnyama watapokea katika kipaji cha nyuso zao ama katika akili zao. Na unapoongelea kipaji cha nyuso inazungumzia swala la akili, ubongo wa mbele, akili ya mwanadamu, ama Biblia inasema moyo, kwa sababu katika Marko 7 mstari wa 20 inaweka wazi ya kwamba katika moyo wa mwanadamu, katika akili ya mwanadamu ndipo mawazo yote yanatoka na ndipo senta ya kila kitu kwa mwanadamu. Kwa hiyo shetani anatumia njia zote kuhakikisha ya kwamba akili ya mwanadamu inaharibiwa. Akili ya mwanadamu inawekwa katika hali ambayo hataweza kuelewa maandiko matakatifu, hataweza kujiandaa kwa ajili ya jaribu lililokuwa zito mbele yetu. Na ukumbuke ya kwamba mhubiri anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwapo na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Je, kuna jambo lolote ambalo wanadamu wanasema halikuwapo? Hapana, lilishawahi kuwapo tangu kabla ya babu zetu. Sikia mpendwa, jaribu ambalo lilitumika kule Babeli na tumeona walioshinda ni vijana wale watatu ambao walisimama imara, ndilo ambalo linaenda kutokea katika mwisho wa ulimwengu. Kumbuka tunaenda katika ukingo kabisa wa ulimwengu huu, ukingo kabisa wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo jaribu ambalo liko mbele yetu la kwenda kusujudia sanamu ya mnyama, ni lazima tukae chini na kujifunza kwa kina ni kitu gani ambacho shetani anakitumia kwa ajili ya kutuangamiza. Kwa hiyo leo tutaangalia hilo somo la siri zilizofichika episode namba 1, na mpendwa utafuatilia ambazo zitaendelea kufuata. Hii ni mbinu ya kwanza ambayo shetani anaitumia kuangamiza vijana, kuwapoteza. Tutaenda kuangalia siri mbalimbali, machapisho mbalimbali tutaenda kuyasoma ambayo wameyachapisha kuonesha ni nini ambacho wamekipanga kuangamiza vijana kwa kupitia elimu. Tutaona mipango ya Illuminati na vyama tofauti na majesuiti wa Kikatoliki. Vitu ambavyo wamevipanga ni vitu viovu na vya ajabu mno kwa ajili ya kuangamiza vijana wetu. Kumbuka katika kitabu kile cha Mithali, tunakumbushia kitabu cha Mithali, twende hapo Mithali 4 mstari wake wa 23. Mithali 4 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mungu anatuelekeza tulinde mioyo yetu, tulinde moyo wetu, na nimekwisha kukueleza kwamba Biblia inapozungumzia moyo katika muktadha ibada, inazungumziwa akili, inazungumziwa mahali ambapo mawazo yote ya mwanadamu yanatoka, ubongo wa mbele ndipo ambapo mwanadamu anawaza kila kitu. Na kumbuka tumesoma chapa ya mnyama ama pia muhuri wa Mungu. Ukiendelea kusoma ile sura ya 7 ya Ufunuo fungu la kwanza mpaka la 4 Utaona ya kwamba muhuri wa Mungu unakuwekwa katika kipaji cha nyuso za watu, lakini chapa ya mnyama pia inawekwa katika vipaji vya nyuso za watu. Kwa hiyo vita kubwa ipo katika akili, na shetani anapambana mno kuhakikisha ya kwamba anaharibu akili za wanadamu, na target yake kubwa anakwenda kuangamiza vijana. Na kumbuka, sehemu kubwa ya ulimwengu inategemea nguvu kwa vijana, wazee hawawezi kufanya. Ndio maana mhubiri alisema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo utasema ya kwamba mimi sina faida katika hizo. Na mtunga Zaburi ameweka wazi kwamba kijana atafanya nini. Kitabu cha Zaburi 119, twende hapo 119 fungu lake la 9 linasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Na tumeona ya kwamba nguvu ambayo Mungu ameiweka kwa vijana, kama wakitambua na kuiweka wakfu mikononi mwa Bwana, watakuwa ni vifaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya kuwaokoa wengi mno. Sikia kijana ambaye unanisikiliza na mzazi ambaye una mtoto wako, leo nitagusa kwa wazazi, kwa watoto na kwa vijana. Na somo hili mwisho wewe mwenyewe utaenda kuamua ya kwamba usimame katika upande wa kuangamizwa ama upande wa kuokolewa, ikiwa utafuata kile ambacho Bwana anakuongoza. Kijana, onyo limetolewa katika Message to Young People, kitabu kile cha ujumbe kwa vijana, ukurasa wa 204, Message to Young People 204 ya pili, anasema wote wanaodai kuwa wacha Mungu wanapaswa kuhisi hatari ya wale walio nje ya Kristo. Sio muda mrefu rehema itafungwa. Wale ambao wangeweza kuwa na mvuto wa kuokoa roho ikiwa wangefuata mashauri ya Mungu, lakini wakashindwa kutekeleza wajibu wao kwa sababu ya uchoyo na uvivu wao, au kwa sababu ya kuonea aibu msalaba wa Kristo, sio tu kuwa watapoteza roho zao, lakini watakuwa na damu ya wenye dhambi maskini juu ya nguo zao. Kijana yule ambaye anaweza na Mungu anafunua njia mbalimbali kwa ajili ya kumfikia wale ambao wataendelea kutoelewa ujumbe wa Mungu, anasema ya kwamba ikiwa mvuto wako hutautumia kwa ajili ya kuokoa roho za watu, mwisho wa siku utapoteza roho yako, lakini utadaiwa na roho za watu ambao kama ungefanya kazi ungewaokoa. Sikiliza, tunaenda kuanza kufunua hizi siri ambazo zimefichika. Kumbuka mpendwa, leo ulimwenguni kuna ajenda, tunajifunza ajenda 17 za Umoja wa Mataifa, ni malengo 17 ya Umoja wa Mataifa, na leo tutagusia lengo mojawapo ambalo lipo katika miongoni mwa zile mbinu ambazo shetani alizitumia kwa ajili ya kuandaa watu kwenda kusujudia sanamu ya dhahabu kule Babeli. Ajenda kama unazoziona, ajenda hiyo ya kwanza inasema no poverty, zero hunger, lakini quality health and well-being. Ajenda namba 4 nasema quality education. Sasa tutakwenda kuiangalia hii ajenda namba 4 kwa upana zaidi. Wanapozungumzia suala la quality education, ni kitu gani ambacho wanakizungumzia hawa Umoja wa Mataifa? Kumbuka Umoja wa Mataifa, mashirika yote WHO, UNESCO na mashirika mengine yote yako chini ya Papa, yako chini ya shetani mwenyewe. Kwa hiyo ajenda ambazo wanazipanga kupitia mashirika haya, ujue kabisa ni ajenda za upapa, ni ajenda za kutoka kwa shetani mwenyewe, ajenda za maangamizi. Hakuna ajenda itatungwa huko kwa ajili ya kuwaokoa watu wa Mungu ama kuwarejesha katika ukweli. Kwa hiyo ajenda alizoziweka hizo, na utaona ajenda ya mwisho kabisa anasema partnership for the goal, na tutaona ya kwamba ajenda hizo ni wanasema kwamba ni kwa ajili ya kushirikiana kwa mataifa yote, mataifa yote washirikiane kwa ajili ya kutekeleza, yasiwepo mataifa ambayo yatakataa kwa sababu ya kitu kimoja. Sikiliza, katika chapisho lile la Rome Report anasema Pope Francis, the common good has become global.
Kumbuka hiyo ajenda ya mwisho alisema partnership for the goal, na Papa Francis alisema hivi, maslahi ya pamoja yamekuwa ya kimataifa, the part common good has become global. Anasema katika hali ya sasa ya utandawazi, sio tu ya uchumi bali pia ya mabadilishano ya kiteknolojia na kitamaduni, taifa haliwezi tena kupata manufaa ya pamoja ya wakazi wake pekee. Papa Francis aliambia chuo cha kipapa cha sayansi ya jamii Mei 2, manufaa ya pamoja yamekuwa ya kimataifa na mataifa lazima yashirikiane kwa manufaa yao wenyewe. Papa Francis alisema, akibainisha kwamba mataifa fulani leo yana roho ya upinzani badala ya ushirikiano. Kwa hiyo anaposema kwamba partnership for the goal, Papa Francis alisema kabisa ya kwamba kuna mataifa yana roho ya upinzani badala ya ushirikiano. Kwa hiyo wanapaswa kushirikiana mataifa yote kutekeleza ajenda hizi za kishetani kutoka Umoja wa Mataifa. Ajenda 17 kutoka kwa shetani mwenyewe, na ajenda ya 4 ndio tutaiangalia, siri ambazo zimefichika na watu wengi wanapaswa kuelewa. Wajumbe wa Mungu wanapopaza sauti zao kuwaambia kwamba mfumo wa elimu ya sasa haupaswi kuingizwa katika vijana na akili za watu. Sikiliza katika chapisho lingine ambalo linaitwa Global Campaign Peace Education. Katika Global Campaign Peace Education la Novemba 4, 2020, sikiliza mipango ya Papa huyu ambaye tumeona ndiye ambaye anatumika kutoa maelekezo tu ya na ajenda zote katika Umoja wa Mataifa, WHO na mengine mengi ambayo tutaendelea kuyafunua katika series ambazo zitafuata. Nasema katika chapisho hili Papa Francis alitoa wito kwa fungato la elimu ya ulimwengu mzima ambayo yenye ubinadamu katika kitovu chake. Chapisho la kwanza lilisema hivyo kwamba watoe elimu ambayo kitovu chake anakuwa ni mwanadamu. Ina maana gani hiyo? Chapisho hilo hilo lilitafsiri zaidi Oktoba ile 16, 2020, alifafanua nini maana ya hiyo kusema elimu yenye ubinadamu ndani yake. Anasema Papa Francis alitoa wito wa kuundwa kwa mfumo wa elimu duniani kote wenye ubinadamu katika kitovu chake, sio Mungu, with humanity at its center, not God. Anasema waunde mfumo wa elimu ambao ndani yake Mungu asiwepo, awepo shetani, awepo mwanadamu kama kitovu tu cha maarifa. Kumbuka, Mungu anapowekwa kando, shetani anachukua nafasi, shetani anachukua kiti kuongoza mahali ambapo Mungu hayupo, na ndicho Papa anachokitaka, watoto wafundishwe elimu ambayo ndani yake kuna mashetani tu, Mungu asiwepo ndani ya huo mfumo wa elimu. Na hili chapisho ni la 2020, mpendwa, 2020 hili chapisho ndipo lilitolewa. Wazazi lazima kuwa makini katika hiki kitu. Msipoanguka, msipoamka na kuelewa nini Mungu anakitaka kwa wakati huu, watoto wataangamizwa. Lakini msihisi ya kwamba ninyi wazazi mtaachwa, wote mtaangamizwa kwa sababu ya kutowajibika, kwa sababu ya kutokuwajibika vema kwa ajili ya kusimamia wajibu ambao Mungu amewapatia kwa watoto wenu. Kitabu cha Child Guidance 304 aya ya kwanza inasema, katika kupanga elimu ya watoto wao nje ya nyumbani, wazazi wanapaswa kutambua kwamba si salama kabisa kuwapeleka katika shule ya umma, na wanapaswa kujitahidi kuwapeleka katika shule ambako watapata elimu ambayo msingi wake ni maandiko matakatifu. Juu ya kila mzazi Mkristo kuna wajibu mzito wa kuwapa watoto wake elimu ambayo itawaongoza kupata ujuzi wa Bwana na kuwa washiriki wa asili ya kimungu kupitia utii kwa mapenzi na njia ya Mungu. Sikiliza wazazi, huu ni wajibu ambao Mungu ameutoa. Wengine wanasema hiyo ni roho ya unabii tu. Mithali 22 fungu la 6. Twende msikilizaji hapo. Mithali 22 fungu la 6 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sikiliza, Biblia pia ilitoa hilo tamko ya kwamba mzazi ndiye mwenye wajibu wa kumlea mtoto wake, wa kumweka mtoto wake. Ndiyo maana mzazi mmoja katika Biblia jinsi gani alimweleza Mungu baada ya kuambiwa njozi atazaa mtoto. Waamuzi 13 mstari wa 8. Sikiliza maneno ya Manoa yalikuwa ni haya. Ndipo huyo Manoa akamwambia Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Wazazi wanapaswa kumuuliza Mungu, huyu mtoto tumfanye nini? Tumleeje? Wajibu wa kulea mtoto aui kwa serikali. Serikali haijazaa watoto. Mzazi ambaye mmepanga mpa mume na mke kuzaa mtoto, huo wajibu wa kumlea msiuweke kwa serikali. Msipoangalia mtaangamizwa kwa kutokuwajibika. Sikiliza mipango anayoiweka kwa ajili ya kuangamiza vijana. Katika kitabu, katika chapisho linaloitwa Catholic Telegraph waliandika kwa kusema education for the common good. Anasema elimu kwa ajili ya maslahi ya pamoja. Kumbuka tamko la Papa lilisema ni lazima tushirikiane kwa ajili ya kutekeleza haya maslahi ya pamoja. Na Catholic Telegraph waliandika education for the common good. Anasema katika miaka michache iliyopita kumekuwa na mabishano ya umma kuhusu nani ana mamlaka ya kuelimisha watoto na ni nini kinapaswa kujumuishwa au kutengwa kutoka kwa mtaala. Wanasiasa wengi na wachambuzi walitangaza kwamba wazazi wanapaswa kuwa na mchango mdogo au kutoshiriki katika maamuzi ya mtaala na mapendekezo ya matokeo ya kujifunza. Kwa mfano, makala ya maoni ya Washington Post ya 2021 yenye kichwa wazazi wanadai kuwa wana haki ya kuunda mtaala wa shule na watoto wao hawafanyi. Anasema wazazi wameweka kando. Catholic Telegraph inaweka kwamba wazazi hawapaswi kuamua nini wafundishe watoto wao. Biblia na roho ya unabii inapinga kauli hii ya kishetani. Mzazi ndiye ambaye anapaswa kuupanga mtoto wake afundishwe kitu gani. Kwa kuweka msingi huo, sikiliza mpendwa, kwa kuweka msingi huo, nini wanapaswa wanataka kuwafanyia vijana wetu na watoto. Na mzazi msipoangalia, wengi wa watoto wataangamia na kupotea kwa sababu ya wazazi kutokuwajibika kwa ajili ya kuwafundisha na kuwaelimisha watoto. Sikiliza, katika gazeti moja linasema Education Week, anasema hivi: kuandaa wanafunzi kwa ajili ya New World Order, mpango mpya wa ulimwengu. Education Week hiyo ni ya Novemba 10, ni Novemba 5, 2020. Anasema watoto waandaliwe kwa ajili ya New World Order. New World Order hii inamaanisha nini? New World Order inamaanisha kwamba mpango mpya utakaoweka kuvunja the old world order. Old world order, sabato ya Bwana inakwenda kuvunja. Old world order, siku ya kwanza inaanza na siku ya kwanza mpaka siku ya saba. Lakini New World Order, dunia itakwenda kulazimishwa kupumzika siku ya kwanza ya juma badala ya siku ya saba. New World Order ni ya kishetani ambayo shetani atakwenda kuileta. Kwa hiyo wanafunzi vijana wanaandaliwa kwa ajili ya New World Order. Sikiliza gazeti lingine ambalo linatoka katika Asia Society linasema Global Vision, maono ya kitaifa. Anasema education aligns to the new world order. Anasema elimu inaenda sambamba na mpango mpya wa ulimwengu. Kwa hiyo elimu hii ambayo Papa amesema wafundishwe isiyokuwa na Mungu ndani yake, wanafundishwa elimu inayoenda sambamba na New World Order, elimu inayoenda sambamba na elimu inayoenda sambamba na global common good. Common good hii ambayo wanasema common good ni kitu gani wanamaanisha kusema hiyo common good? Hebu tuone Katika Catholic Catechism, Katekisimu ya Kikatoliki wanafafanua hii inayoitwa the common good. Anasema katika nani ile ya 2188, anasema katika kuheshimu uhuru wa kidini na manufaa ya pamoja, manufaa ya pamoja hiyo ndo wanaita the common good. Anasema katika kuheshimu uhuru wa kidini na manufaa ya pamoja kwa wote, Wakristo wanapaswa kutafuta kutambuliwa kwa Jumapili na siku takatifu za kanisa kama sikukuu halali. Wanapaswa kumpa kila mtu mfano wa adhara wa sala, heshima na furaha, na kutetea mila zao kama mchango wa thamani kwa maisha ya kiroho ya jamii. Ikiwa sheria ya nchi au sababu nyingine zinahitaji kufanya kazi siku ya Jumapili, siku hiyo inapaswa hata hivyo iachwe kama siku ya ukombozi wetu ambayo hutuwezesha kushiriki katika mkusanyiko huu wa sherehe, huu mkutano wa mzaliwa wa kwanza aliyeandikishwa mbinguni. Sikiliza, anaposema the common good ni watu wote kuitambua Jumapili, watu wote kutambua ibada ya Jumapili. Na tunajua ibada ya Jumapili mwasisi wake sio Mungu, ni shetani kupitia mamlaka ya Papa ndiye ambaye aliweka ibada ya Jumapili. Kwa hiyo watoto wanaandaliwa kutambua Jumapili kama siku ya ibada. We mwenyewe unaona katika shule nyingi, katika vyuo vingi, watu wanalazimishwa kusoma mpaka Jumamosi, mitihani inawekwa mpaka Jumamosi, na wazazi wasio na akili wanawaruhusu watoto wao. Wengine ni Waadventista wa Sabato, ni Wasabato wa jina hawa ambao hawatambui wajibu ambao wameitwa kwa ajili ya kuwatunza watoto wao. Wanawaruhusu watoto kwenda kufanya mitihani siku ya Sabato. Sikiliza, katika jaribu linalokuja hawatasimama. Kumbuka kulikuwa na vijana wengi wa Kiebrania, kulikuwa na watoto wengi wa Kiebrania, kulikuwa na wazazi wengi wa Kiebrania kule Babeli, lakini ni vijana watatu waliosimama na kumwambia mfalme, sisi hatutaabudu miungu yako. Lakini kikiwa leo wakati huu wa amani, wazazi wanaruhusu watoto wao kwenda kusoma, kufanya mitihani siku hizo za Sabato kwa ajili ya kutimiza the common good. Si katika jaribu linalokuja hawatasimama imara. Sikiliza, hata Yeremia 12:5 anauliza ya kwamba ikiwa umepiga mbio na mkimbia kwa miguu nawe amekuchosha, utafanyaje katika mwendo wa farasi? Ikiwa katika kipindi cha amani haupo salama, utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Kipindi hichi ambacho unaweza kuamua, unashindwa kuzuia mtoto asiende kufanya mtihani siku ya Sabato, huko mbele katika jaribu la mwisho hata simama imara. Sikiliza, tunaendelea kuona nini wamekipanga kwa ajili ya kuangamiza watoto wetu. Katika kitabu hicho kinaitwa Proofs of the Conspiracy, anasema we must win the common people in every corner. Tunapaswa kuwapata watu wote wa kawaida katika kila mahali. This will be obtained chiefly by the means of schools. Hii itawezekana kikamilifu, itawezekana kabisa kwa kupitia shule. Anasema we must acquire the direction of education, of church management, of the professorial chair and the pulpit. Anasema ni lazima tupate uongozi kamili katika elimu, katika uongozi wa kanisa, lakini na katika madhabahu. They, the Illuminati, contrived to place their members as tutors to the use of distinction. Anasema wao Illuminati hivi ni vyama vya shiri, vyama vya kishetani vya Kijesuit, Illuminati, Freemason na vyama vingine vingi, vyama vya kishetani. Wanasema wameweka wanachama wao kuwa wakufunzi kwa vijana wa kila rika. Kwa hiyo katika vyuo kuna wakufunzi kutoka Illuminati, katika shule, katika sekondari, katika shule za msingi kuna Ambao ni wa vyama vya kishetani walioweka hapo. Hili ni tamko lilitoka kwa huyu anaitwa Adam Weishaupt, mwanzilishi wa chama hiki cha kishetani ambao leo kinazidi kuangamiza watu. Kwa hiyo wanafunzi wanafundishwa na watu waliofundishwa kumwabudu shetani wanaangamizwa huko. Mpendwa, watu wazazi wasipotambua hili, ni lazima watambue ya kwamba mfumo huu uliowekwa ni mfumo ambao utakwenda kuangamiza akili za watoto. Mafundisho watakayoenda wanayofundishwa ni mafundisho ambayo hakuna Mungu ndani yake, na mafundisho ambayo yatawaandaa kwenda kusujudia sanamu ya mnyama, jaribu zito ambalo lipo karibu yetu. Last Day Events ukurasa wa 219 anasema punde tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, si muhuri au alama yoyote inayoweza kuonekana, bali ni kukaa katika kweli kiakili na kiroho, kiakili na kiroho, kiasi kwamba hawawezi kuondoshwa. Mara tu watu wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri na kuandaliwa kwa ajili ya pepeto litakuja, na kwa kweli tayari limeshaanza. Anasema kutiwa muhuri kutafanyika kwa wale ambao wamesimama katika kweli kiakili na kiroho. Sikiliza mpendwa, nimerudia hizo sentensi. Akili isiponizamishwa, akili isipojifunza ukweli, haitaweza kutiwa muhuri. Kwa hiyo akili itakayoruhusu kuendelea kuingizwa mauchafu hayata Roho wa Mungu atawapita pasipo kuwatia muhuri. Ndio maana ujumbe unaita watu wa Mungu kutoka. Sikiliza kitabu kile cha Ufunuo 18 mstari wa 4 inayosema kwamba malaika alilia kwa sauti kuu akisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Anasema kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Mungu anapowaita watu kutoka, anapowaita wazazi kutoka katika mifumo ya Babeli, mifumo ya elimu ya Babeli, mifumo ya matibabu ya Babeli, anahitaji tutoke kote huko. Halitaji ya kwamba wazazi watoke waache watoto. Sikiliza Kutoka 10 mstari wa 9. Twende msikilizaji hapo. Jibu la Musa lilikuwa ni nini? Kutoka 10 mstari wa 9. Na hii ilikuwa ni mbinu ya Farao. Shetani anatumia mbinu zile zile katika kila mahali kuwakamata wale ambao hawawi makini katika kujifunza neno lake. Sikiliza, Farao pia alitaka watoto wabaki Misri, na leo pia shetani anataka, anawadanganya wazazi, nyie tokeni, nyie nendeni tu, ila watoto wenu niachieni niwafundishe. Endeleeni kuwaacha watoto wenu, niwaendelee kuwafundisha elimu isiyo na Mungu ndani yake. 10 mstari wa 9 anasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Musa alisema hatutaacha mtoto wetu Babeli, hatutaacha mtoto wetu Misri, tutabeba wote, tutaenda nao. Na ndiyo linapaswa kuwa msimamo watu wa Mungu. Hatupaswi kuacha mtoto Misri, hatupaswi kuacha mtoto Babeli. Leo watoto wanatolewa kafara Babeli kwa kuruhusiwa, wanafundishwa mafundisho yaliyo kinyume na neno la Mungu. Mpendwa, tumeona kabisa jinsi ambavyo shetani anapanga, jinsi ambavyo anapanga kufanya nini? Kuharibu watoto. Sikia katika kitabu, katika mtu mmoja anaitwa John Dewey, huyu ndiye alitoa ajenda ambazo leo zinatumika na wengi wanashindwa kuelewa. Alitoa ushauri huu, nitausoma. Anasema Dewey alipanga kuwaingizia mafundisho watoto, indoctrinate, ili kwamba wawe aina ya watu wasiofikiria ambao wangetumikia hali hii hata bila malalamiko na kwa kupenda. Alisema watoto wanaojua jinsi gani ya kufikiria wao wenyewe huchafua amani ya mkusanyiko wa jamii ambao unakuja, ambapo mmoja hujitegemea. Anasema huyu alitoa mapendekezo ya kwamba watoto wasiwe na wafundishe watoto ambao wasiweze kufikiria, maloboti, yani wafundishwe elimu ya ile ya kuwafanya wakubali kila kitu, Kila kitu ndio. Na hii ndio iliwafanya wa vijana wengi kule Babeli wa Kiebrania walikubali kusema ndio Mfalme Nebukadreza, tuko tayari kusujudia sanamu ya mnyama sanamu ya dhahabu uliosimamisha. Na watoto ambao wataendelea kufundishwa katika hizi shule, wataendelea kujaziwa mafundisho ya ajabu katika hizi shule, watakubali na kusema ndio Papa, tupo tayari kusujudia sanamu ya mnyama, tupo tayari kupokea chapa ya mnyama ambayo umeisimamisha, tupo tayari kusali siku ya Jumapili, tupo tayari kukubali kila ajenda utakayoileta, tupo tayari. Shuleni huko wanafunzi wanatumiwa, wanachomwa hata masindano yasiyofaa, mabinti wamekuwa wakisambaziwa masindano na wazazi wanafurahia, na matokeo yake wengi watakuja kulia huko mbele wakiwa wamechelewa. Mpendwa, lazima tufanye mahesabu yetu, tupige vizuri, tuelewe ya kwamba nini shetani anakipanga, nini ambacho amekusudia kwa watoto wetu, ili tuende vizuri. Sikiliza mpendwa, katika chapisho moja, kitabu kimoja ambacho kinasema What Are They Teaching Our Children, tutaona jinsi gani watu hawa wanasema watoto ambao wamefundishwa dini wanakuja shule wakiwa ni wenda wazimu. Yani wanachukulia wale ambao wanajua wanafundishwa elimu ya kidini kwamba ni wenda wazimu. Kwa sababu gani? Nini wamekipanga huko mbele? Anasema kila mtoto huko Amerika anakuja shuleni akiwa mwenda wazimu katika umri wa miaka 6 kwa sababu ya muundo wa familia za Amerika. Ingawa wao watoto wa wazazi wa kidini huonekana kuwa na tabia njema na kuonekana kawaida katika baadhi ya tamaduni nyingi, kwa kweli wanaweza kuwa na uhitaji wa afya ya akili ili kuwasaidia kubadilika na kuendana na jamii iliyopangwa ambamo hakutakuwa na mgongano wa mtazamo au wa imani. Jamii ambayo inapangwa huko mbele, wanataka jamii ambayo haitakuwa na mgongano, yani wote waamini kitu kimoja, wote wasimamie kitu kimoja, asiwepo mtu wa kuwapinga, asiwepo mtu wa kuenda kinyume na jamii ambayo imepangwa huko mbele. Sikiliza mpendwa, ni kitu gani hapa ambacho tunajifunza? Kumbuka ule waraka wa Papa ambao aliutoa ule mwaka 2015. Waraka ule wa Papa ambao aliutoa 2015 wa Laudato Si, ambao unasema on care for our common good. Anataka watu wote wawe kitu kimoja, wawe pamoja, wajali nyumba ya pamoja ya ulimwengu hii, nyumba ambayo wanasema wameandaliwa, wakae hapa, waitunze hii nyumba, maslahi ya pamoja, wakae pamoja, kusiwe na mgongano, imani iwe moja. Tunarudishwa katika ujenzi wa mnara wa Babeli. Ujenzi wa mnara wa Babeli, kulikuwa na hii dhana, kulikuwa na hali ya pamoja, kulikuwa na watu wakifurahia, tuko sehemu moja, tuko pamoja. Lakini kumbuka, watu walipofikia katika kiwango hicho, ndipo Mungu alishuka kuwachafuria usemi wao, na ndipo kitakachotokea katika Zaburi. Twende hapo tunapoelekea mwisho mpendwa, katika kitabu cha Zaburi sura ile ya pili, kitabu cha Zaburi sura ya pili. Mungu anapoangalia Umoja wa Mataifa, anapoangalia WHO, anapoangalia Papa, hata hivi juzi wameenda katika mkutano wa G7, anapoangalia wanapopanga kuiweka dunia kwenye kitu kimoja, anapoangalia UNESCO na mashirika yote wanapotaka kuiweka dunia kitu kimoja na kutaka kumweka Papa awe kiongozi wa ulimwengu, Mungu anapoangalia, sikiliza nini anachokifanya. Zaburi mstari sura ya pili mstari ule wa kwanza, Biblia inasema mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatabiri ubatili, wanatafakari ubatili. Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Masihi huyu ni Kristo. Wafalme wa dunia wanajipanga kwa ajili ya kuwatesa watu wa Mungu, waaminifu wa Kristo.
Wanaomfuata Kristo kila endako, wafalme wa dunia, maraisi, wafalme wa dunia wanajipanga, wanaweka mipango yao, lakini Mungu anafanya nini? Fungu lile la tatu anasema yeye, la nne, yeye aketie mbinguni anacheka. Bwana anawafanyia dhihaka, Mungu anawaangalia, anasema hawa acha wajenge, sitawazuia, lakini nitashuka. Fungu la tatu anasema na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupilia mbali nasi kamba zao. Wakati dunia itakapofikia, ulimwengu utakapofikia hali ya kuona wako katika usawa, ulimwengu utakapofikiria ya kwamba tuko na umoja wa kweli, tupo tumefikiria, tunaongea lugha moja, tunaongea dini moja, itakapofikia huo muda, Ezekieli 35:14 inasema Bwana Mungu asema hivi, dunia yote itakapofurahi nitakufanya kuwa ukiwa. Ndipo ambapo Mungu atashuka na kuangamiza wale ambao wamejifanya kuwa miungu katika ulimwengu huu, wamejifanya kuwatesa watu wa Mungu na kuweka mipango iliyo kinyume na dhamiri za watu wa Mungu. Sikiliza mpendwa, katika tumejifunza kuhusiana na hili jambo ambalo mamlaka hii ilitoa hiyo ya Laudato Si, ya kwamba ulimwengu we kitu kimoja na kujali ulimwengu kupitia mazingira. Kumbuka hata kipindi kile cha corona, baada ya corona mabadiliko mengi yalitokea katika mifumo ya elimu, mabadiliko mengi yalitokea katika mifumo mingi ya kielimu, na elimu hii ni elimu ya kijesusi ambayo inaenezwa katika nchi nyingi, na hata nchi ambazo Waadventista wale ni ambao ni Wasabato, ambao wanajifanya kuwa ni Wasabato, maraisi wanaikubali na kuipongeza. Tumwangalie mtu mmoja katika nchi ile ya Zambia, kama unavyomuona hapo, rais huyo wa Zambia Hichilema anaitwa, akiwa anashikana mkono na kiongozi Ted Wilson, kiongozi anayeitwa naye ni kiongozi wa Waadventista ulimwenguni, huyo ambaye anashikana hapo na Papa. Sikiliza alivyosema kitu kimoja, na ndicho ambacho tutakwenda kumaliza nacho. Sikiliza, hii ni siri ambayo mpendwa, endelea kufuatilia, utajua siri ambazo zimefichika, zilizopangwa kuandaa vijana, watoto, wazazi kwa ajili ya kuandaliwa kwa sanamu ya mnyama iliyo mbele yetu. Lakini kwa neema ya Kristo, wale ambao watataka kuyaishi mapenzi yake, Bwana ataruhusu kuvunjilia mbali vifungo na kamba hizi. Lakini kumbuka mpendwa, Yesu alisema kwamba yeye atakayetaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake kila siku anifuate. Usitegemee kwamba utataka kuishi maelekezo ya Mungu alafu usisumbuliwe na shetani. Lazima utakutana na vikwazo, lakini ni tunapaswa kusimamia ukweli hata kama kwa gharama yoyote. Rais huyu alisema maneno haya katika ile Februari 19, 2020, wakati alipoenda kukutana na Papa kule Vatican. Alisema hii, asubuhi hii tulifanya mkutano na Baba Mtakatifu. Ni msabato huyu anamuita Papa Baba Mtakatifu. Shetani huyu anaitwa jina Mtakatifu. Anasema Papa Francisco huko Vatican mjini Roma, tulijadili mambo yenye maslahi kwa pande zote na utakatifu wake, na tukatoa shukrani zetu kwa kina kwa kanisa Katoliki kwa kujitolea kwake bila kuyumbayumba kwa maendeleo ya Zambia na wananchi wake katika nyanja zote za shughuli za kibinadamu kwa miaka takribani 130 imekuwa ikifanya kazi nchini Zambia. Anasema cha kufurahisha, anasema ni cha kufurahisha. Cha kufurahisha zaidi kwa Zambia ni kwamba Papa Francis anatoka katika jamii ya kundi la Jesuit. Papa huyu anatoka katika jamii ya Jesuit. Alichosema ni cha kweli mpendwa.
Papa amekuwa akisubiriwa kwa hamu na gamu na viongozi na Wakenya kwa jumla ili kuwasilisha ujumbe alionao kwa taifa hili la Kenya, hasa nyakati hizi za mivutano ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Jorge Mario Bergoglio, raia wa Argentina, Alizaliwa mwaka 1936 na ndiye mshirika wa kwanza wa shirika la Yesu, yaani Jesuit, kuteuliwa kuwa Baba Mtakatifu.
Tawi la makasisi wa Kikatoliki ambalo limekuwa na ushawishi mkubwa katika mfumo wa elimu ya Zambia kwa zaidi ya karne moja, ambayo imekuwa na ushawishi wa mfumo wa elimu. Anasema imekuwa na ushawishi wa mfumo wa elimu ya Zambia kwa takribani miaka 100, nimesema karne moja. Majasusi hawa wa Kikatoliki ambaye yeye anasema ni cha kufurahisha. Ni watu gani mpendwa? Tunapoenda kumaliza mwisho huko, anasema kwenye kitabu kile cha Pambano Kuu, The Great Controversy, ukurasa wa 234, tutasoma hii watu hao wanaoitwa majasusi. Sikiliza wewe ambaye unacho hicho kitabu, utapata muda mzuri wa kukisoma ukurasa huo wa kitabu kile cha The Great Controversy, ukurasa wake wa 234, sura ile ya 12. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema, katika nchi zote za Kikristo Uprotestanti ulikamiwa na maadui wa kutisha. Ushindi wa kwanza wa matengenezo ulipita. Rumi ilikusanya majeshi mapya ikitarajia kukamilisha uangamizaji wake. Kipindi hiki utaratibu wa Jesuits ulikuwa umeanzishwa. Walikuwa wakatili sana, mafidhuri na wenye uwezo kuzidi mashujaa wote wa Kikatoliki, wakiwa wamejitenga na mafungamano yote ya kidunia na mivuto ya kibinadamu, wakiwa wamekufa kabisa katika madai ya upendo wa asili, kwa sababu na dhamiri vyote vilinyamazishwa kabisa. Hawakujua amri wala sharti lingine lolote isipokuwa ile amri yao, na hawakuwa na jukumu lingine lolote isipokuwa la kueneza mamlaka yake. Majesuiti, mamlaka katili, mamlaka mafidhuri ambao wako kwa ajili ya kuangamiza na kueneza Ukatoliki. Rais huyo anasema ni cha kufurahisha, na anaweka wazi kwamba wana ushawishi katika elimu ya Zambia, na sio katika elimu ya Zambia tu, ni katika elimu zote ulimwenguni, kwa sababu tamko la Papa lilisema iwekwe ulimwenguni kote mfumo wa elimu usiokuwa na Mungu. Leo ndio unaona katika mashule, ndio mashule wanafundishwa vijana, watu walitokana na sokwe, vijana wanafundishwa huko kwamba katika umri ukifika wanabalee, hata akifanya uzinzi waacheni. Vijana wanafundishwa kuwa waovu katika elimu hizo. Sikiliza, wakati wakitokea kama wanajumuiya wakitekeleza agizo lao, walivalia vazi la wema na utakatifu, wakizuru magereza, wakivuzuru magereza na hospitali, wakiwahudumia wagonjwa na maskini, lakini wakijidai kuwa wameukana ulimwengu na kulichukua jina la Yesu, jina takatifu la Yesu aliyezunguka huku na huko akitenda wema. Watu hawa wakiigiza. Mpendwa, endelea kusoma hiyo sifa ambazo wa majesuiti hawa wanasema. Anasema tena walianzisha vyuo kwa ajili ya wana na watawala na wakuu, na mashule kwa ajili ya watu wa kawaida na watoto na wazazi wa Protestanti walivutwa na kushawishiwa kujiunga katika ushikaji wa kanuni za Kikatoliki. Shule zilianzishwa kufundisha Ukatoliki, wa Protestanti waliharibiwa, na ndicho kinachofanyika leo kwa ajili ya kuangamiza vijana, kwa ajili ya kuwapoteza. Shule nyingi zinajengwa yana kiasi kwamba waimbaji wengi waliimba. Mwimbaji Lucky Dube aliimba shule nyingi hizi ni magereza. Wazazi wanapeleka watoto magereza. Lazima kusimama kuelewa elimu ya Mungu, nini anataka Mungu tukifanye, Mungu anataka nini kwa watoto. Sikia gazeti za Education Out Loud anasema climate change and weather are threatening vulnerable children's education. Anasema wanailinki elimu na mabadiliko ya tabia nchi, na tumeona mabadiliko ya tabia nchi katika waraka ule wa Papa wa 2015 wa Laudato Si, unakwenda kuwalazimisha watu kuabudu, kwenda kuwalazimisha watu kuabudu siku moja ya mazingira kwa kificho cha mazingira. Ibada hii ya kumwabudu Mungu bahari, ibada Ya kuangamiza watu na kuwapoteza, ibada ya kuwapoteza watu na kuwaweka chini ya uongozi wa shetani, ndicho shetani anachokipanga kwa ajili ya kizazi hiki. Vijana ambao mmesikia ujumbe huu, wazazi ambao mnataka kuokolewa na kujua wajibu wa kulea watoto umewekwa juu yenu, simama imara kwa ajili ya kutetea kile ambacho Mungu amekukabidhi, ili siku ya mwisho usije ukadaiwa. Mungu atauliza, liko wapi lile kundi nililokupa? Utamwambia liko Misri, na wewe utarudishwa kuangamizwa huko huko. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie kusimama imara katika jaribu hili la mwisho na kuzidi kuomba rehema kwa Mungu, ili tukawe katika kundi na miongoni mwa wale ambao watasema hapana papa, hatuko tayari kusujudia sanamu uliyoisimamisha. Hata kama utatuweka katika mateso, tuko tayari, ikiwa Mungu atatuokoa ama ataruhusu tuangamie, lakini Mungu atasimama kwa ajili ya wote ambao watasimamia ukweli kwa gharama yoyote. Mungu akubariki sana. Karibu kwa series ambayo itafuata, na siku nyingine tutapata nafasi ya kujifunza siri zilizofichika. Hii ni episode ya kwanza. Karibu kwa nyingine ambayo inakuja hivi karibuni. Mungu awabariki wote watazamaji wa The Final Warning TV. Sambaza ujumbe huu kwa wengi zaidi ili wazidi kufumbuliwa macho na kujiweka tayari.
Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Na ndani ya mioyo ya wanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, kuwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko huwangojea. Walio kifoni nenda waponye, kazini yetu zawadi iko. Nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa.